Karibu msikilizaji katika simulizi nzuri kabisa ya mapenzi na mahusiano. Maisha ya kila siku yana vikwazo na vijimambo vidogo vidogo ambavyo binadamu yeyote anaweza akakutana navyo na akaweza kuvipangua au asiweze kuvipangua. Hii ni simulizi nzuri kabisa na tamu inayokwenda kwa jina la JiMaMa Tamu. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Simulizi inaanza pale ambapo zilisikika kelele za mahaba kwenye nyumba ambayo ilisheheni vyumba vingi vya wapangaji. Ilikuwa ni majira ya mchana ambako kijana mmoja aliyeitwa Mniga alikuwa akashikilia kiuno cha jimama ambalo lilikuwa linakata mauno ya hatari, huku likigugumia na kusema, utamu ambao unanipa Mniga ni hatari kweli kweli, sijawahi kuuona. Oh, jimama hilo lililalamika sana huku likimwaga wazungu, ambako Mniga naye alimwaga na kujilaza pembeni. Kweli jimama likamwambia kwa mahaba, yani wewe mtoto unanikuna kweli kweli. Hapa nilipo sitamani tena mume wangu, simtaki kabisa. Yani wewe mtoto ni hatari kweli kweli. Natamani mume wangu asirudi kabisa, niendelee kufaidi utamu huu. Usijali mama. Yani utamu huu nitakuwa nakupa vitu adimu mpaka utamsahau hadi mumeo, aliongea Mniga. Jamani, wewe mtoto sawa, lakini una hatari. Ila Mniga mpenzi wangu, kwa utamu ambao unanipa utamu huu, sidhani kama utaendelea tena kukaa hapa huku ukilipa kodi. Nataka ukae hapa bila kulipa hata kodi wala umeme. Sitaki ulipe tozo aina yoyote hapa nyumbani, aliongea mama yule huku akijidekeza hivi. Da, asante sana mpenzi. Kwa sasa nitaendelea kukupa vitu vitamu na adimu, aliongea Mniga. Sawa, ila mimi nina wivu sana, kwa maana naona kama unataka kujenga mazoea na Salome. Mimi sitaki bwana, liliongea jimama. Huyu unanichekesha kweli, maana wewe umeolewa na una watoto wakubwa kama mimi. Yaani kwa upande wangu mimi hata mtoto wa kusingiziwa sina, alafu nisitafute mwanamke mwingine zaidi yako. Hivi nitakuwa nina akili gani mimi? Ni akili kweli au matope? Aliongea Mniga huku akimcheki jimama alivyonaona kwa nyuma. Sawa, nimekuelewa Mniga, ila nitaumia sana, liliongea jimama na kuanza uchokozi, ambapo Mniga naye hakuvunga. Alimgeuza kama samaki na raundi ya pili ikaanza, huku kila mmoja akimkamia mwenzake vilivyo. Hadi mechi inaisha, kila mmoja yupo hoi. Basi Mniga akatoka ndani kwa jimama na kwenda kwenye geto lake, huku akiwa kachoka hoi bin taban. Alivyofika tu akajitupia kitandani kwa sababu ya uchovu. Usingizi ukampitia na kulala zake hadi aliposhituka ni saa 2 usiku. Yaani tangia saa 10 jioni alilala. Hapo alivyoamka tu tumbo nalo likaanza kuuma kwa kudai njaa. Basi akanyanyuka mdogo mdogo hadi bafuni ambako alioga fasta, maana njaa nayo ilikuwa inamuuma kweli kweli. Alipomaliza kuoga akarudi chumbani kwake akavaa nguo. Safari ikaanza kwenda kwenye vibanda vya chipsi ambako hapakuwa mbali na alipokuwa anaishi. Alifika na kuagiza chipsi, alipikiwa na kufungiwa kwenye rambo, akaanza kurudi geto. Akiwa njiani mara alisikia nyuma kama kuna mtu anakuja. Alipogeuka ni kweli alikuwa ni Salome, mtoto mrembo ambaye alikuwa anamfukuzia sana. Hakuchukua muda, Salome alimfikia Mniga, ila sasa hakusalimia. Yeye alikuwa anapita tu. Mniga kuona vile fasa akadaka mkono na kumuuliza, Salome, kwani nimekukosea nini mpaka unanipita kama vile hunioni, yani kama unapishana na kisiki, aliongea Mniga huku kamshika. Kwanza Salome alimwangalia kwa dharau sana Mniga kuanzia juu mpaka chini, halafu akamjibu, kwani wewe kama ni nani labda? Halafu aliyokuruhusu kunishika mkono ni nani? Kinyago wewe. Hebu niache haraka. Mjinga sana wewe, aliongea Salome. Sawa, mimi sikatai, kweli ni mjinga kwa sababu nakupenda sana. Tafadhali nikubalie Salome na mimi nifurahi ombi langu, aliongea Mniga kwa uchungu sana. Kwani nikwambie mara ngapi? Kwa maana nimekuambia wewe huna hadhi ya kuwa hata na mimi, kwa maana sura yako ni mbaya kabisa. Labda katafute type yako mnaoendana nao, na wewe mwanzo na mwisho kunishikashika na kuniambia ujinga kama huo unaoniambia. Nitakuja kumwambia mpenzi wangu akumwage ubongo huo, ndio utatulia mjinga wewe, aliongea Salome kwa dharau ile, halafu akaondoka zake huku akimwacha Mniga kaduaa, maana mtoto alikuwa anatingisha chura ambayo hata wewe ungemwona ungepagawa kwelikweli. Hakuwa na namna, kidume mdogo mdogo alianza kurudi magetoni. Kichwani mwake kulikuwa na mawazo mengi sana kwa kuwa ni jirani sana. Alifika na kuingia ndani huku akijibwaga kitandani, kwa maana hata njaa ilikata, ila kwa kuwa alinunua chakula alikula tu ili mradi kisiharibike. Usingizi ukampitia na kulala. Kulivyokucha, fasta aliamka na kwenda bafuni kuoga haraka haraka. Wakati huo ilikuwa imetimia saa 2 asubuhi. Alivyotoka bafuni hadi geto, akavaa nguo za kazini na akaanza safari huku anatembea haraka haraka sana. Hakuchukua muda, alifika gereji ambako alikuta mafundi wenzake, yani wamechafuka hatari na oili chafu. Akamsogelea fundi mmoja na kumuuliza, Omi, niambie mzee baba, aliongea Mniga. Bomba jamaa yangu, vipi? Safi. Leo mmeoga oili chafu vipi? Aliuliza Mniga. Ndiyo jamaa yangu, kwa maana kuna gari hilo kiboko kwelikweli. Hadi sasa hivi fundi mkuu kashindwa kutengeneza. Yani haiwaki, halafu ilikuja inatembea yani, aliongea Omi. Do, sasa itakuwaje mwanangu? Aliongea Mniga. Sijui kwanza, maana denti mwenye gari mkali kinoma. Sasa hivi wapo ofisini na bosi wanajadiliana ili bosi alipe gharama zote, aliongea yule fundi Omi ambaye ni rafiki wa Mniga. Da, ila mimi ngoja nikalitengeneze ili tusiharibu jina la gereji yetu ambayo ni maarufu kwelikweli. Kila gari ikija lazima ipone, aliongea Mniga kwa kujiamini sana. Mniga bwana, unataka unichekeshe jamaa yangu. Yaani bangi zako za asubuhi asubuhi zinakusumbua kweli yani. Fundi mkuu kashindwa, wewe ukalitengeneze utakuwa ni nani? Una akili gani wewe? Fundi mkuu, njoo msikilize kijana wako huku. Mimi nahisi bangi zinamsumbua, aliongea Omi kwa kucheka. Anasemaje? Hugo naye mjinga bana, anasumbua watu kwelikweli, aliongea fundi mkuu na kutoka ofisini huku akiongozana na bosi wake na denti mwenye gari. Ananiambia hapa yeye gari hii ana uwezo wa kuitengeneza, aliongea Omi. Huyu ni mpumbavu, yani anafikiri hii baiskeli, aliongea fundi mkuu kidogo kwa hasira. Naijua kwamba gari, ila naomba na mimi nikajaribu kutengeneza fundi wangu, aliomba Mniga huku mafundi wengine wakimcheka. Ujue Mniga, ukishindwa nitakufukuza kazi, maana sisi tunaumiza vichwa, tutamlipaje denti huyu? Wewe unang'ang'ania vitu ambavyo huviwezi, aliongea bosi kidogo kwa hasira. Sawa, nimekubali, nikishindwa utanifukuza kazi, aliongea Mniga. Mara yule denti mwenye gari akadakia na kuwaambia, jamani, mwacheni wakajaribu, mbona wenzake wamejaribu ndo wakashindwa, aliongea denti. Sawa, nenda, ila leo ndio nataka kuona kama sikio litazidi kichwa.
Maana ufundi nimekufundisha mimi mwenyewe, aliongea fundi mkuu. Mniga hakujibu, bali yeye akaongozana hadi kwenye gari lilipo, huku nyuma mafundi wenzake wanamfuata pale kwenye gari ili waangalie kitakachojiri. Oi, Omi, nyinyi nendeni, niacheni peke yangu, sitaki mtu hapa, aliongea Mniga na mafundi wenzake wakaanza kuondoka huku wanasema, ila Mniga hakujali, bali alichokifanya yeye ni kutuliza akili yake, halafu akaanza kulichunguza gari zima, ambako akaenda kubaini kwamba walikosea kutega timing, ndio maana haliwaki. Hapo Mniga alifurahi sana alipogundua ugonjwa wa gari, na kwa sababu hakutaka kufanya haraka sana asije akashtukiwa, akaingia uvunguni na kufungua sampu, huku akisikia vicheko kutoka kwa mafundi wenzake. Alifungua na kujifanya anafunga funga na kujichafua chafua na oili chafu na kukaa kama muda wa dakika 15. Hapo akairudisha na akaenda kutega timing. Hapo hakuchukua muda, alimaliza na kutoka zake uvunguni mwa gari na akaingia kwenye siti ya dereva na kuliwasha gari, gari ambalo lilikubali kuwaka nyundo moja tu. Yani ngoma ikaitika na kuwa silencer na kuwa silencer. Hapo Mniga furaha aliyoipata ilikuwa sio ya mfano. Mara mafundi wenzake walikuja mbio mbio, kwa maana hawakuweza kuamini kama gari ilimewaka. Huku ofisini bosi Denti na fundi mkuu nao walitoka kwenye gari ambako walimkuta Mniga ndo anamaliza kujifuta mikono na kitambaa. Do, kweli wewe Mniga ni noma sana, nimekukubali. Tatizo lilikuwa nini? Aliongea Omi. Ah, ni mambo tu ya kiufundi hayo, aliongea Mniga kwa kujiamini, na yule Denti akashindwa kujizuia, akamsogelea Mniga pale pale na kumkumbatia, huku anampiga mabusu mengi hadi mafundi wenzake na Mniga wakabaki kushangaa tu. Alimwachia Mniga yule Denti na kufungua pochi yake ambako alianza kutoa maelfu kumi kumi na kumkabidhi Mniga ambaye alipokea kwa furaha sana. Nipe namba yako ili jioni nikupe tena zawadi yako, aliongea Denti yule. Asante sana mrembo, aliongea Mniga na kuziweka pesa mfukoni huku akichukua simu ya yule Denti na akaandika namba zake. Alipomaliza tu akamrudishia, na mara ikasikika sauti ya bosi wa gereji. Jamani, kuanzia leo Mniga ndo atakuwa fundi mkuu hapa gereji, na aliyokuwa fundi mkuu atakuwa msaidizi wa Mniga. Kingine, mshahara nimempandishia kutoka 100,000 na sasa nitamlipa 400,000, kwa maana kaniokolea hasara ya mamilioni ambayo ningemlipa dada huyo, aliongea bosi ambaye alikuwa na furaha sana. Ila sasa fundi mkuu ndo anatamani kupasuka kwa wivu na hasira nyingi alizonazo, kwa maana hakutegemea kama ingekuwa vile Mniga kumzidi ufundi. Mniga kwa sababu ya furaha alionayo hakukaa tena gereji. Mdogo mdogo aliondoka zake na kwenda getoni kwake, huku mkono kashika kwenye mfuko wa pesa alizokuwa nazo, kwa maana zisije kudondoka bure. Alifika getoni na kuingia ndani ambako alijifungia ndani, akaanza kuhesabu pesa alizopewa na yule Denti na kugundua kwamba ilikuwa ni 400,000. Hapo furaha iliongezeka maradufu. Akachukua ndoo ya maji na kutoka hadi bafuni ambapo hakubisha hodi wala nini. Hamadi akamkuta mtoto wa jimama anaoga ambaye mkubwa alikuwa anaitwa Mary. Mniga akataka kutoka haraka haraka, ila akasikia sauti ya Mary ikimwambia kwa sauti ya chini ya mahaba, yaani ukitoka tu nitapiga kelele, nitawaambia majirani kwamba ulikuwa unanibaka. Ingia tu tafadhali, mimi nikuone, aliongea Mary kwa sauti ya chini hivi. Hapana, mimi nikuone kwa bahati mbaya tu. Hapana, mimi nikuone kwa bahati mbaya tu, aliongea Mary. Oh, bas. Hakuna shida, si unataka unione? Unataka uone kidogo? Aliongea Mniga na kuanza kuvua hadi akamaliza na kumsogelea Mary ambaye aliganda kulitazama joka la Mniga jinsi lilivyokuwa kubwa sana. Mniga alifikia Mary na kumshika kiuno ambako mtoto alilegea kabisa na kufumba macho yake. Mniga akaudaka mdomo wa Mary na kuanza kumnyonya denda, huku mikono yake tayari ilianza kumtomasa chuchu ambazo zilisimama kama saa 6. Alimtomasa kwa muda kidogo na kuhamia kwenye kitumbua. Hapo Mary alishindwa kabisa kuvumilia, alianza kutoa miguno ya utamu. Ah, oh, ah. Alilalamika Mary. Hapo Mniga akajua mtoto tayari kaiva na anafaa kuliwa sasa. Akamuinamisha na kushika mashine yake, alianza kuchomeka taratibu huku anatoa alichokuwa anakitoa. Alifanya kama mara 4 na mtoto yupo hoi. Hapo ndo akaanza kupampu taratibu nje na ndani, huku Mary akizigusa na kuzungusha kiuno chake mpaka tamati. Kiuno kilikuwa kama hakina mfupa vile. Mary alilalamika sana kwa utamu aliyokuwa anapewa na Mniga, na Mniga naye alikuwa jirani, maana akaanza kutoa mguno tu wa utamu. Aliguna Mniga na kutoa wazungu huku akiwa akamshikilia kiuno Mary. Mara hafla wakasikia sauti, "We Mary, we Mary, jamani unaoga mwaka mzima wewe? Toka na mimi ni oge, nataka niwahi kwenye vikoba." JiMaMa Tamu liliongea likiwa karibu na mlango wa bafu. Mniga alitetemeka hatari, kwa maana tayari alishakula kuku na mayai yake na leo kafumaniwa tayari. "Natoka mama, ila ndo namaliza sasa hivi tu nitakuita," aliongea Mary, ila huku Mniga jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli, ili hali alikuwa bafuni na maji akiwa ndooni. "Sawa, ufanye haraka mjinga mpumbavu wewe," liliongea JiMaMa Tamu na kuondoka pale mlangoni. We, hapo hapo Mniga akapata nafasi haraka, akatoka bafuni akiwa makini sana, akiwa ana wasiwasi. Alifika geto kwake huku anahema kweli kweli. Do, ningefumaniwa kijinga kweli kweli leo. Yule mtoto ana kitu mnato, nimeenjoy kweli kweli. Natamani ningemwagia viwili, yani sijui ingekuwaje. Alijiwazia Mniga huku kajilaza kitandani kwake na usingizi ukampitia kwa sababu ya uchovu. Alilala sana hadi anakuja kushtuka ni simu ndo inaita kwa sauti kweli kweli. Aliitazama ni namba ngeni, akaichukua na kupokea. "Alo, nani mwenzangu?" Aliongea Mniga huku bado ana mawenge ya usingizi. Sauti ya upande wa pili wa simu ikasikika. "Ah, ni mimi yule dada uliyenitengenezea gari kule gereji," aliongea dada yule ambaye walikuwa wakimuita Denti. "Oh, sawa, nimekupata mrembo. Haya, niambie," aliongea Mniga. "Safi tu, ila kama una nafasi njoo basi kwenye baa iitwayo hii baa inaitwa VKY. Nikupe zawadi yako nyingine niliyokuahidi," aliongea dada yule kwa sauti tamu kwelikweli. "Ah, sawa, nakuja, ngoja nijiandae," aliongea Mniga na kukata simu, akajinyanyua pale kitandani kwa uvivu, huku miayo ya njaa ikiwa ni mingi sana iliyoambatana na usingizi. Akachukua maji na kwenda bafuni, alioga hadi alipomaliza na kurudi geto kwake, akavaa pamba kali na kutoka. Yaani safari ikaanza rasmi, huku giza lilianza kutanda kote. Alitembea mdogo mdogo huku njaa nayo ikimuuma. Hakuchukua muda, alifika VKY ambako kulichangamka kweli kweli na watu walikuwa ni wengi sana. Mniga akaingia ndani moja kwa moja na akanyoosha kwenye meza ya mrembo ambaye alimpa ishara ya mkono. Alifika pale na mrembo yule alinyenyuka huku anatabasamu. Akamkumbatia. "Jamani fundi, nikajua unanidanganya eti hutokuja," aliongea mrembo yule kwa sauti yake tamu kabisa ya kubembeleza. "Kwa nini sije kwa mrembo kama wewe?" alijibu Mniga. "Asante kwa kuitikia wito wangu. Karibu," aliongea mrembo yule. Basi Mniga akakaa Na mhudumu alikuja na kumsikiliza Mniga ambaye aliagiza mvinyo na chakula. Hapo wakaendelea kupiga stori na mhudumu alileta vitu alivyoagiza Mniga na akaanza kula hadi aliposhiba. Mniga alitafuna kwelikweli vyakula vile kwa njaa iliyomuuma sana. Akaanza kunywa mvinyo taratibu kwelikweli, huku stori nyingi, hadi pale mrembo yule alipozidiwa na pombe. Mniga ikabidi amkokote hadi kwenye gari na kumpakia, na yeye akazunguka upande wa pili wa dereva na kupanda kumrudisha kwake yule mrembo ambaye pombe ilimzidi sana Mniga. Aliendesha gari huku anamuuliza njia ya kurudi nyumbani kwake hadi walipofika nyumbani kwa mrembo yule, ambapo Mniga alipiga honi na geti likafunguliwa. Mniga akaingiza gari ndani hadi kwenye parking, yeye akashuka na kwenda kumsaidia mrembo yule kutembea taratibu hadi ndani sebleni. Mniga alimweka kwenye sofa, sasa ile anamkalisha tu. Yule mrembo akamvuta kwa nguvu kweli, na Mniga kwa ajili naye alilewa, hakuwa na stamina kujizuia. Alidondoka kifuani kwa mrembo ambaye alivutia kwelikweli kwa macho. Mniga akadakwa na mdomo na denda likaanza kufujo kwelikweli. Mniga hakuwa nyuma, alianza kumtomasa chuchu mrembo yule ambaye alianza kutoa miguno ya utamu anaopata. Aliguna mrembo ambapo Mniga mkono tayari ulikuwa umefika kwenye kitumbua. Hapo alipima oili na kukuta imejaa full tank. Hakutaka kumchezea sana, hivyo alimweka sawa na kumvua nguo za ndani, na yeye akafungua zipu akatoa mashine yake iliyosimama kwa hasira, akailengesha kwenye kitumbua cha mrembo yule ambaye alipokea kwa kukatika hadi Mniga aliguna kwa utamu. Oh, alikuwa ni Mniga ambaye alikutana kitumbua kingine. Aliongeza spidi ya kupampu huku yule mrembo naye aliongeza kukatika huku anatoa kelele kwa utamu. Osh, ash, alilalamika mrembo yule na kutoa wazungu, huku Mniga naye hakuchukua muda, alitoa wazungu wa aina nyingine. Ilikuwa ni raha kweli kweli, huku Mniga akijilaza kwenye kifua cha mrembo yule na usingizi ukawapitia wote na kulala, kwa maana walikuwa na ulevi wa pombe kweli kweli. Mniga ndio wa kwanza kushtuka, ila alivyoshtuka aliona harufu kali sana ya bangi hadi akashangaa, akaanza kupepesa macho yake huku na kule, hakuona kitu, ila alivyogeuka tu nyuma yake hakuamini macho yake, kwa maana alimuona mjeshi katulia, huku mezani kumejaa vyupa vingi sana vya mvinyo na bangi ipo mdomoni. Mniga alinyenyuka pale fasa na kusimama huku anajiweka sawa nguo, kwa maana aliona tayari kuna kitu kibaya kitamtokea. Alipomaliza alimtazama mjeshi ambaye alikuwa katulia kimya, yani hapa na pale Mjida hapepesi macho wala hana papara. Mniga akaona hapa nikimbie, basi akaanza kupiga hatua za kuvizia ili achomoke. Ya kwanza alipiga na ya pili alipiga, sasa ile ya tatu anapiga tu, alishangaa anakula bonge la mtama hadi chini na alidondoka mzima mzima kama gunia la fiwi. Yani hapo sasa ndo alijuta. Mjeshi alianza kumtandika mabuti, ngumi, vichwa na popote pale yeye alikuwa anapigwa. Mniga alijitahidi kuzuia, wapi, maana kipigo kimekolea hapo. Alianza kujikatia tamaa, kwa maana mjeshi alikuwa hana huruma hata kidogo. Kaka, nisamehe, ni shetani tu kanipitia, sirudi tena. Mniga alishindwa kuvumilia kipigo na akaamua kuomba msamaha. Oh, kwa sasa unajifanya unaomba msamaha. Kipindi ulikuwa unamchukua demu wangu, mke wangu, uliona utamu sana, hukujua mimi nitaumiaje. Aliongea mjeshi na kumshika Mniga kwenye mashine yake, akaibenya kwa nguvu kwelikweli. Mniga alipiga ukelele mkali sana na maumivu yalikuwa ni makali. Nakufa, nisamehe mimi, sirudi tena, alilia sana Mniga huku akiomba msamaha. Na hapo ndio yule mrembo akashtuka kutoka usingizini kutokana na ukelele wa Mniga.
Anashtuka, hakuamini macho yake baada ya kumwona mume wake. Hapo alinyanyuka fasta na kuvaa chupi yake na kwenda kwa mumewe kumshika. Mume wangu, msamehe kijana wa watu, usimuumize hivyo. Tambua mimi ndo mwenye makosa, usimpige. Kelele, malaya mkubwa wewe. Unajifanya unamtetea, sio? Ngoja nimalizane na huyo halafu nitakuja kwako, aliongea mjeshi kwa hasira sana. Yule denti hakukubali, bali alienda na kumshika mumewe ambaye alipata hasira maradufu na kumwacha Mniga. Akamgeukia mkewe na kumkaba shingoni kwa nguvu. Sasa ngoja nikuue mpumbavu wewe. Naona una kiherehere sana, aliongea mjeshi huku akizidi kumkaba shingoni. We Mniga alivyoona vile akaacha, hakufanya makosa tena. Hapo alinyanyuka spidi na kukimbia mbio hatari, yani bila breki. Breki ya kwanza ni magetoni kwake ambako alifungua mlango na kuingia ndani huku akiufunga tena kwa ndani na kujitupia kitandani huku akiugulia maumivu ya kipigo. Da, leo ningekufa kwelikweli mimi. Hata sijui kwa nini nilikubali kulala na mrembo yule nyumbani kwake. Bora hata gesti, aliwaza Mniga huku mwili unauma sana. Sasa kipindi anawaza, mara mlango ukaanza kugonga kwa fujo sana. Hapo Mniga ndio aliona haja kubwa inagonga kwenye boksa yake ambayo alikuwa kaivaa. Mkojo imebaki kidogo tu mtoke, maana alitambua tu huyo atakuwa ni mjeshi moja kwa moja. Mniga akaanza kuhangaika atatokea wapi, na dirisha la nondo ndilo lililokuwa limegadi chumba chake. Alihangaika sana, ila baadaye alipata akili haraka haraka. Da, mimi nitakuwa muoga kiasi gani? Yaani bwanake anipige hadi kwangu? Siwezi kukubali ujinga huo. Ngoja nitoke nikapambane kiume, aliwaza Mniga na kuchukua panga lake huku akianza kuusogelea mlango kwa makini ili asije akaumbuka. Aliusogelea hadi jirani na kuanza kuufungua na mkono wa kushoto, huku mkono wa kulia umeshika panga vizuri tena kwa umakini mkubwa sana. Akafungua taratibu, baadaye akauvuta kwa nguvu kwelikweli ile hamali. Mniga hakuamini macho yake, aliyomkuta pale mlangoni ni jimama likiwa na kanga moja. Yaani alitamani kujicheka mwenyewe Mniga kwa uoga alioonesha kama mwanaume. Nikusaidie nini labda? Aliongea bila hata salamu Mniga. Mwenzangu vipi leo? Mbona salamu hakuna au nimekukosea? Liliongea jimama tamu. Hujanikosea, ila sema shida yako bana, aliongea tena Mniga. Shida yangu nataka unipe kimoja tu cha asubuhi niende zangu kazini, liliongea jimama tamu. Lakini mimi sasa hivi nimechoka sana, labda baadaye, aliongea Mniga. No bana, nataka sasa hivi bwana. Oh, sawa, ingia ndani tufanye, aliongea Mniga huku kichwani kwake anawaza, leo ngoje nimkomeshe mpaka ajute yani. Alijiwazia Mniga na kufunga mlango kwa ndani. Alipomaliza akamsogelea jimama tamu ambalo likaachia kanga yake na kubaki mtupu. Hapo Mniga hakutaka kumwandaa wala nini, akamuinamisha tu na kushika mashine yake akalengesha kwenye kitumbua cha jimama. Hapo akaanza kuingiza kwa nguvu kwelikweli. Jimama likaanza kulalamika kwa sauti, oh Mniga, taratibu. Lalamika kidogo jimama. Mniga naye hakusikiliza, bali akaanza kupampu kwa kasi sana, huku jimama likaanza kusikia maumivu, maana Mniga hakumwandaa kabisa siku hiyo. Lilalamika sana kwa maumivu makali huku machozi yakimtoka. Mniga wala hakujali wala kusikia, kwa maana aliongeza kasi sana na kichwani kwake alijiwazia sana, si umetaka mwenyewe, sasa mbona unalia? Na kukomesha kesho tena hutonisumbua bana, alijiwazia Mniga na kuendelea kupampu sana hadi pale alipotoa wazungu na ndo akajinasua kwenye mwili wake, yaani kwenye ule mwili wa jimama ambao machozi yalimtoka. Lile jimama halikumsemesha kabisa Mniga, bali lilichukua kanga yake na kutoka bila hata kuaga.
Hapo Mniga alicheka na kufurahi na kuona kwamba adhma yake imetimia. Leo nimekukomesha sana, alijiwazia Mniga na kuamua kujilaza kidogo, huku mawazo mengi sana yakimsonga katika akili yake. Kama lisali moja hivi ndo akaamka na kwenda bafuni. Alioga fasafasa na kutoka hadi getoni kwake. Alivaa nguo za kazi, safari ikaanza ya kwenda gereji, huku anajikaza tu, maana kipigo cha asubuhi sio cha mchezo. Hakuchukua muda, alifika na Mniga aliwakuta mafundi wengine wanaendelea na kazi, huku yeye naye akaenda kwenye gari lingine na kuendelea kufunga, huku stori nyingi wanapiga na wenzake. Mara hafla ilikuja gari kwa kasi sana na kufunga breki za ghafla. Mniga kwa kuwa alikuwa uvunguni mwa gari, alitoa kichwa chake na kuchungulia. We, alichokiona huko nusu azimie, maana ilikuwa ni gari ya jeshi ambayo imewajazwa wanajeshi wengi tu. Mniga akamwona na yule mjeshi aliyemfumania. Hapo Mniga hakutaka tena kusubiri kifo, alijiburuza na tumbo mdogo mdogo hadi kwenye gari chakavu ambalo halina matairi. Hapo akaingia kwenye buti na kuanza kuchungulia, itakuwaje leo? Wale wanajeshi walivyoshuka tu, cha kwanza walimwendea aliyekuwa fundi mkuu. Tumemkuta Mniga? Aliuliza mjeshi mmoja. Ndiyo yupo, na alivyoona nyie sijui kwani ameondoka, maana sijamuona tena. Nimemwona anatembelea tumbo na kuingia kwenye gari ile pale chakavu, aliongea aliyekuwa fundi mkuu, maana bado ana chuki na Mniga. Alivyosikia tu fundi mkuu anamuonesha alipo, basi fasa akatokea kwa chini na kutembelea tumbo tena hadi kwenye gari jingine akajificha tena. Wale wanajeshi haraka haraka sana wakalizunguka gari lile chakavu na kulinyoshia SMG, huku mmoja akaenda hadi kwenye buti na kufungua kwa nguvu, ila wakakuta hakuna mtu. Hapo aliwageukia wenzake na kuwaambia kwa sauti sana, "Oya, humu hayupo, na mimi nimehisi kitu hapa." Aliongea mjeshi mmoja. "Umehisi kitu gani afande?" Aliongea yule mjeshi aliyemfumania Mniga. "Huyu fundi atakuwa katuzuga ili Mniga akimbie, maana katuambia tuje huku, itawezekana atakuwa kule." Wanajeshi wengine walimuunga mkono na kwenda hadi alipokuwa fundi mkuu. "Kwa hiyo wewe umejiona mjanja sana kutudanganya sisi, si ndio?" Aliongea mjeshi yule kwa hasira. "Nimewadanganya vipi tena? Nimewadanganya kitu gani wakubwa?" Aliongea kwa uoga sana fundi mkuu. "Sasa mbona Mniga pale hatujamkuta? He, leo utatutambua pumbavu wewe." Aliongea mjeshi yule na walianza kumrukisha kichurachura fundi mkuu huku anapigwa mabuti ya hatari. Alijuta sana kujifanya yeye ndo kiherehere pale. Walikuwa kimpiga kama mpira, yani Mniga naye akaona hiyo ndo nafasi ya kukimbia zake. Alipanda ukuta na kutua kwa nje. Alianza kutimua mbio kweli kweli, mbio zisizokuwa na breki. Na mbio ya kwanza ilifikia magetoni kwake. Aliingia na kuanza kuchukua pesa zake ili asepe, maana ishu imekuwa mbaya sana. Alianza kupanga na nguo zake kwenye kibegi kidogo. Alipomaliza tu sasa ile anasogelea mlango tu, gari ya wanajeshi ilifika na kupiga breki mlangoni kwake. Hapo Mniga ndo alitamani kupiga kelele, maana kwa kukimbilia hakuna. Chumba chake dirisha lilikuwa lina nondo. Hapo kwanza alirudi kitandani na kuanza kulia kama mtoto. Wakati analia, mara akashtushwa na sauti ikimwambia kwa ukali sana ikiwa kwenye kipaza sauti, "Mniga, jisalimishe mwenyewe kabla hatujalipua kinyumba chako hicho. Mpumbavu mkubwa." Ile sauti Mniga alijua vizuri ni ya mjeshi aliyemfumania. Mniga kwanza akafuta machozi na kujisemea moyoni, kwanza nalia nini? Baada nifikirie nitatokaje hapa, ila ngoja nisikilize watasemaje tena. Aliwaza Mniga na kutulia kimya kama maji ya mtungini. Tunarudia tena mara ya mwisho, Mniga, toka ndani mara moja kwa usalama wako. Naanza kuhesabu 1 mpaka 3. Kama hujatoka tunalipua nyumba. Aliongea tena kwa sauti ya ukali mjeshi ule. Mniga alizidi kuchanganyikiwa tu. Mara akaanza kusikia wakihesabu: 1, toka nje; 2, toka nje; 3. Ile kumalizia tatu tu sentensi yake, Mniga aliamua kutoka, na maana aliwaza bora kufia nje kuliko ndani tena na moto. Akafungua mlango na kujisalimisha huku kanyosha mikono yake juu, huku taratibu anasogea mbele. Ile sauti ikamwambia, simama hapo hapo, na ukijaribu kusogeza unyayo wako tutakufumua ubongo wako, mjinga mkubwa. Iliongea sauti ile na Mniga akatii amri na kusimama, huku akiwaangalia wanajeshi wa mbele waliomnyoshea bunduki, wapo kama 6 hivi. Kumbe hakujua hata nyuma yake wapo wanajeshi wengine. Akiwa bado anawaangalia wale wa mbele tu, akashtukia anatandikwa bonge la mtama kwa nyuma. Bado hajatua chini akaambikizwa na teke la mgongoni. Anatoa chini akakutana na buti la kidevu, huku wengine wakimtandika mangumi mateke. Yani ilikuwa ni vurugu mwanzo mwisho, wengine wanapiga na vitako vya bunduki. Alipigwa sana Mniga. Hadi sasa akaanza kuona nuru ya macho ikianza kupotea. Ila kabla hajafumba macho yake aliweza kumshuhudia Salome anavyolia sana. Hapo ndio akapoteza fahamu na hakujua kilichoendelea zaidi ya kuja kushtuka kafungwa minyororo kwenye mikono na miguu, huku mbele yake kasimama yule mjeshi na kwa pembeni wapo wale wanajeshi wake. Hapo Mniga alihisi kufa tena, maana alitazama kwa pembeni akashuhudia jiko la moto jinsi linavyowaka, huku kuna vyuma vikiungua, yani huku yule mjeshi kashikilia mjeredi wake. Ilikuwa ni adhma ya kuona uhai wake umefika mwisho kabisa. Mniga aliogopa sana. Aha, kijana, uliona mjanja sana wewe kutukimbia sisi na kutuzungusha zungusha sana hapa mjini. Uliza mafuta tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana kukutafuta. Unafikiri babako katujazia, sio? Aliongea mjeshi kwa hasira sana. Mniga alinyamaza kimya bila kujibu chochote. Mjeshi akaona ni dharau kubwa sana kwake. Basi akarudi kidogo na kumtandika mjeredi na kumuuliza tena, wewe unajifanya bubu eh? Sasa kwangu utaweza tu kuongea. Aliongea mjeshi na kwenda kuchukua chuma kilichokuwa kwenye moto, yani chuma ambacho kilikuwa chekundu kweli kweli, na alikuja nacho hadi alipomniga na kumwambia, ulikuwa unajisikia raha sana pale ulipokuwa una mnanilio mke wangu, yani unamnanilio mke wangu yule mkubwa na mdogo, na kunionyesha kwamba wewe ni kidume sana, sio? Aliuliza mjeshi ule, huku Mniga kanyamaza kimya tu. Mjeshi akamwona Mniga anadharau, basi akaanza kumuunguza na chuma kile kwenye kifua, huku kama anachora vile. Mniga alianza kupiga makelele kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Oh, mama, nakufa, nakufa, aliongea kwa maumivu makali sana yule Mniga. Na mwanajeshi yule akasitisha kumuunguza na kumwambia, na kuuliza, ulijiona kidume sana kutembea na wake zangu mkubwa na mdogo, si ndio? Halafu unajifanya kiburi, mimi ndo zaidi yako sasa. Aliongea mjeshi na kumshika Mniga kidevu huku akimnyanyua. Mniga akamtemea mate katika uso yule mjeshi aliyekuwa ana kiburi kweli kweli, tena huku akijikakamua na kumwambia, wewe ni mjeshi wa taifa gani? Mwanajeshi kama jambazi, mjinga mkubwa, na usiombe nitoke hapa, maana nitakuwa kwa mikono yangu, mjinga wewe. Na wake zako nimewatia ndio, kwa maana wewe huwalizishi, mtoto wa malaya wewe. Aliongea Mniga kwa jeuri kubwa sana, tena kama hajatekwa vile. Da! Mwanajeshi alishikwa na hasira sana na kwanza kadhalilishwa mbele ya vijana wake kwa kuambiwa kwamba hawezi kumridhisha mke wake, hawezi kuwaridhisha wake zake. Alishikwa na hasira sana, akampa ishara kijana wake mmoja ambaye alienda kuchukua mpira wa maji ya presha yale yanayosukumwa kwa mashine na kumkabidhi mjeshi yule ambaye akamwambia kwa hasira awashe mashine Kweli akawasha mashine ya maji, yakaanza kutoka kwa presha kubwa sana. Akaanza kumwagia Mniga ambaye alikuwa anapiga kelele sana, kwa sababu maji yale yalikuwa kama jiwe, yani yakitua mwilini mwako lazima yakuumize kweli kweli. Tena yalikuwa ni ya baridi sana. Mniga alilia kama mtoto, hatimaye akapoteza fahamu. Tena ndio yule mjeshi akaacha kumwagia na akawaambia vijana wake, hakikisheni hakuna kinyago yeyote anaingia huku chumbani zaidi yangu tu. Aliongea mjeshi na kutoka mule ndani, maana muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa ni kama saa 4 usiku na vijana waliendelea kulinda. Mara akaonekana mwanajeshi mmoja wa kike ambaye alificha sura yake akiwavizia walinzi wale, na haijulikani ni kwa nini anawavizia wanajeshi wale wenzake. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi JiMaMa Tamu, ambayo ni simulizi yenye hisia kweli kweli na visa na mikasa vya maisha na mahusiano. Endelea kusikiliza simulizi mbalimbali bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe sehemu ya watu wanaoendelea kusikiliza sehemu ya pili itakayofuata. Hii ni sehemu ya kwanza. Jiandae na sehemu ya pili ambayo itakujia hapo kesho.